Kampuni ya SportPesa imeingia katika mkataba wa miaka 3 na kampuni ya ligi ya Uhispania La Liga. Mkataba huo kutaifanya kampuni ya SportPesa kuwa mshirika wa kipekee wa ligi hiyo kutoka barani Afrika. Akizungumza baada ya kutia saini mkataba huo, mkurugenzi mkuu wa mauzo wa La Liga Adolfo Bara ameitaja hatua hiyo kama iliyo na umuhimu mkubwa.
Africa is an important territory for La Liga. We have millions of fans following our games. And obviously this agreement with SportPesa is important for La Liga because they are a very strong property in the region. They sponsor many, many clubs in different countries in Africa, and they will be a great partner to support La Liga operations and to tell the consumers about La Liga and tell our fans how good our players are. So we're really excited about working with SportPesa, and we'll be doing a lot of things together in that territory.
Naye mkurugenzi mkuu wa SportPesa Ronald Karauri ameitaja hatua hiyo kama njia mojawapo ya kukuza talanta barani Afrika.
The agreement with La Liga is very important to us. At SportPesa, we are very focused on talent development. And of course, La Liga is known as the biggest league, one of the biggest leagues in the world. And we want them to help us partner so that they can help us with talent development in Africa. More so in Kenya, we are focused on making it to the World Cup in 2022. So for us, this is one of the keys that will help us achieve that goal. And at the end of the day, we want to have La Liga develop football all over Africa to reach the same standards as all over the world. So they'll help us in that part of talent development.
Wengine waliohudhuria hafla hiyo ni mkurugenzi Ivo Bazokov miongoni mwa wakuu wengine wa kampuni hizo mbili. Dominic Mwambui, Matukio Viwanjani.